Jamii ya Wahindi ambao wanaishi humu nchini sasa wanataka kutambuliwa rasmi kama kabila la 48 humu 44 kumradhi humu nchini. Wakizungumza na wanahabari katika hoteli moja hapa jijini Mombasa, jijini Nairobi kumradhi, jamii hiyo iliyotokea sehemu ya bara la Asia wamesema tayari wamewasilisha mswada rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta wakimtaka aanzishe mchakato wa kisheria ili kuwatambua rasmi kama mojawapo ya makabila yaliyomo hapa nchini Kenya.
Jamii ya Wahindi ambao chimbuko lao ni bara la Asia wamekuwa nguzo muhimu katika kukuza uchumi na sekta nyinginezo muhimu za nchi hii baada ya kuwasili humu nchini katika miaka 1820 na baada ya kuhusika pakubwa katika historia ya maendeleo ya taifa la Kenya, hasa baada ya kutumika zaidi katika ujenzi wa reli. Sasa wanataka kutambuliwa kama kabila la Kenya na wala sio wahamiaji.
We have officially petitioned His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, President of the Republic of Kenya, on the same issue and humbly requested him to recognize Kenyan nations, inclusive of all communities, as the 44th tribe of our beloved nation.
Kupitia mswada huu waliouwasilisha kwake Rais Uhuru Kenyatta mnamo Januari tarehe 4 kupitia mwanaharakati Manzur Farah, wanasema ili wajihusishe kikamilifu katika ustawishaji wa Kenya, ipo haja kwa serikali kulitambua kabila lao sawa na walivyofanyiwa watu kutoka jamii ya Wamakonde waliohamia humu nchini kutoka taifa la Msumbiji. Tayari baadhi ya viongozi wamejitokeza na kuwaunga mkono.
The Indians have done a lot for this country, and I feel that time has come for them to be recognized constitutionally, legally, as the 44th tribe after the Makonde.
All in this country, every time there is election coming, we can see how businesses are afraid. And I think what the petitioners have asked for is one step towards Kenya becoming more cohesive country.
Taifa la Kenya lina makabila 43 yanayotambulika kisheria. Shadrack Miti, KTN Leo.